Wananchi wa kitongoji cha Kivukoni kijiji cha Ilunde halmashauri ya wilaya Mlele mkoa wa Katavi wameiomba serikali kuwasaidia kupata haki zao kutoka kwa viongozi wa serikali ya kijiji baada ya uongozi huo kuwauzia sehemu ya eneo la shule ya msingi Ibelamafipa. Ombi hilo wamelitoa kwa mkuu wa wilaya Mlele Alhaji Majid Mwanga aliyeambatana na kamati ya ulinzi na usalama wakati akikagua mipaka ya shule hiyo. Wananchi hao wamedai kuuziwa maeneo na mwenyekiti wa kijiji cha Ilunde anayefahamika kwa jina la Methew Christopher, ambaye wanadai kuwa aliwahakikishia kuwa maeneo hayo yako nje ya mipaka ya shule.
Nimefika hapa sasa hivi nina miezi 4. Nimefika hapa tukahitaji kupata kiwanja, nikaonyeshwa hili eneo, nikaambiwa liko salama kwa wananchi, eneo la shule linaishia hapo na huku panaendelea ni maeneo ya wananchi.
Aliyekuwa anakuambia.
Aliyeniambia ni mwenyekiti wa kitongoji hiki, nikalizia akiwepo na mwenyewe mwenye eneo ambaye anaitwa Lucas Emmanuel. Wakaniuzia, nikalipa 1,200,000, nikabaki nadaiwa 1,400,000, ilikuwa ni 1,600,000, nikawa nimelipa. Lakini tumekaa hapa, mimi hapa nimehamia sasa hivi nina mwezi mmoja toka nimehamia hapa, ndio nimekuja kuambiwa ni eneo la serikali. Ninaiomba serikali, maana mimi kama mimi hatujavamia maeneo haya, tumeuziwa na ni wenyeji waliotuuzia na mwenyekiti wa kitongoji wapo wametuuzia hapa, wametuhalalishia kwamba hii ni mali ya wananchi. Tunaiomba serikali iweze kulichunguza ili ijue sisi sio wavamizi, sisi tumeuziwa tena na wenyeji walioko hapa.
Nina zaidi ya miaka 2 naishi pale kwenye ile eneo, na walioniuzia ni pamoja na uongozi wa serikali ya kijiji. Sasa nilikuwa naomba nifikiriwe, endapo mimi nitaondoka pale naenda kuishi wapi?
Lakini kinachonishangaza, baada ya siku ile kupita, wewe ulitoa agizo, tukakaa baada ya siku 2 akaja diwani na viongozi wake wote wakasema kwamba kwa sisi kule tuko salama. Ina maana eneo wamelirudisha mpaka walipourudisha kipindi shule inafanyaje, inakabidhiwa. Na ndio nashangaa tena leo kuambiwa tena na mimi tena nimo, kwa sababu viongozi wote walikuwepo na diwani yupo, hata sasa hivi aulizwe alikuwepo walipokuwa wanasema mpaka tumerudisha ule ule kipindi shule inakabidhiwa. Na ndio maana sisi tukajifariji kwamba yameisha. Nashangaa tena leo unapofika wewe naambiwa tena tuhame. Na juzi hizi siku 2 viongozi wote wa serikali walikuja mpaka pale wakatuelekeza mpaka unaanzia wapi unaishia wapi, na wengine wakiwepo hapa watamke, je, walitudanganya au?
Akiwa katika mkutano wa hadhara, mkuu wa wilaya Majid Mwanga ameagiza kukamatwa mwenyekiti huyo na wenzake wanne na kuwataka kurejesha kiasi cha shilingi milioni 16 walichokusanya kutoka kwa wananchi hao.
Yako madhaifu mengi sana yalijionyesha. Na leo mmeona mwenyekiti wa kijiji mara ya pili ananikimbia mimi. Na katibu kata unajua juzi alipokuja mgeni alikuwepo, si ndivyo? Lakini mimi ndo na mkono wake. Kwa kuanzia leo mwenyekiti wa kijiji cha hiki cha Ilunde tunamsimamisha, nisimuone akiendelea na majukumu ya kazi yoyote yoyote. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ilunde atakaa pembeni mpaka uchunguzi utakapokamilika, ndio tutaweza kumrejesha. Huyo wa kwanza. Wa pili ni mtu anayejiita katibu wa kamati ya huduma za jamii, anaitwa nani? Peter Sigma. Si huyu mwenyekiti? Baba, nisikilize swali langu. Katibu ni nani? Venus. Na yeye nisimuone kwenye serikali ya kijiji, na yeye amesimama. Watatu ni mwenyekiti wa huduma za jamii, huyo anayekuwa anauza maeneo kama ya kwake, kama ya urithi. Anaitwa nani? Peter. Naye tusimuone kwenye serikali ya kijiji, tumemsimamisha. Na kama anabisha endelee. Wanne, yuko mtu anaitwa mwenyekiti wa kamati. Ni mwenyekiti ni kama si mwasibu, ni mwasibu ni mwenyekiti wa fedha. Alikuwa kusanya zile fedha, nani alikuwa kusanya zile fedha?
Ni mwenyekiti wa kitongoji anaitwa Bwana Ibrahim Mkude.
Ndio mwenyekiti wa mnafanya kama mwasibu, si ndivyo? Wa kitongoji hiki.
Hapana.
Kipi?
Iramba.
Ndio sababu naye kasepa. Na yeye ni miongoni mwa mtu wa nne ambaye anasimama kwa serikali ya kijiji. Sasa na baada ya haya maelekezo, namwelekeza OCD awatafute, awakamate na awachukulie nini? Awachukulie nini? Ikidhihirika kwamba wamefanya makosa wakafungwe, na sisi magereza tunawasubiri kwa hamu. Kwa OCD na kuelekeza umtafute mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii, katibu wake na mwenyekiti wa kitongoji cha wapi ambaye alikuwa kama mhasibu wa fedha zote zilizokusanywa hapa. Hao wanne ukawatafute usiku na mchana. Sisi viongozi wenu tumeletwa hapa kushirikiana na nyinyi, ndio kazi yetu. Hatujaletwa hapa kuburuza watu, hatujaletwa hapa kuwaibia. Kwa wale walikuwa wanapambana kuhakikisha kwamba wanamnasua mwenyekiti, waambie wamepitwa na wakati.
Hata hivyo, DC Mwanga amewataka wananchi wote waliouziwa na kujenga maeneo hayo kuondoka ifikapo Juni mosi mwaka huu.
Ikifika tarehe 1 mwezi wa 6 2024, huo umeshavuna mahindi yako, umeshavuna karanga zako, umeshavuna mazao yako, umeshakusanya cha kwako, unaondoka, unaachia eneo la shule. Hakuna mjadala. La pili, wale wanaofanya biashara mle ndani, kuanzia leo biashara ni leo leo.
Nikiripoti kutoka wilayani Mlele mkoa wa Katavi, mimi ni Aidan Felson, hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.